Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuwa nawe na nafurahi hata zaidi maswali ambayo mnayauliza kwa sababu ni maswali ya maana sana. Mmoja anauliza, je, mtu anaweza kusomea teaching, walimu au ni sciences pekee? Umeshika hilo mkurugenzi? Mwingine anauliza, je, kwa yule ambaye alifika darasa la 8 anaweza kujiunga na TVET ili aweze kutimiza ndoto yake? Mwingine anasema nataka kujiunga na chuo hicho lakini sina hela. Ni Martin kutoka Nakuru. Labda niingilie hapo kabla sijakusomea maswali mengine. Ulikuwa ukitueleza kuhusu pesa. Utuambia pesa ziko kwa wingi. Umetuambia ni bilioni ngapi?
Iko
5 ama 6?
5.
Bilioni 5.
5.
Na Loans Board iko na bilioni 4.
Itakuwa na bilioni 4.
Pesa zipo. Lakini kama huyu ambaye anasema hana pesa za kujiunga na chuo hiki, tueleze mpangilio wa kupata hizi pesa. Mtu anazipata vipi? Una apply wapi?
Ya, anaweza pata hivi, ana apply kuingia kwa TVET, ana apply kupitia kwa Kenya Universities and Colleges Placement Service. The Kenya University and College Placement Service nao watamtuma kwa shule zetu hizi mmoja hao. Ashatumwa hapo, automatic atapata hiyo 30,000 hiyo pesa. Na kwa yeye sasa akitaka kupata loan mwenyewe sasa ata apply kwa Higher Education Loans Board. Kuna mtandao yao, ata apply na atapewa.
Kwa hivyo hapa kwa kutuma hili ombi ambalo litamwezesha kupata hiyo 30,000, unatuma ombi hilo vipi? Kwa kuandika, kufika kule, kupiga simu au inakuwa vipi?
Hata sio, ni kwa mtandao yao, kwa mtandao ya Kenya Universities College Placement Service.
Kwa mtandao.
Ama anaenda kwa TVET institution ambayo iko karibu na yeye, wamuelezee vile anaweza fanya hapo. Ni rahisi hivi.
Kuna urahisi wowote kwa wale ambao wamesomea kupitia kozi hizi kupata kazi, kupata ajira? Kwa sababu wengi wanafikiria ukiwa na degree ya university ndio pekee unaweza kuajiriwa. Je, urahisi uko vipi kwa wao kupata ajira?
Okay, urahisi wa wao kupata ajira nitasema itakuwa 50-50. Lakini kwangu vile naangalia masomo ya vyuo vya ufundi ni masomo ambayo yanakutayarisha kujiandika kazi. Manake ni masomo ambayo unafanya vitu practically. So ukitoka pale, na pia kwa maana ulikuwa umeenda internship, umeenda kwa industry, umefanya na wao, ukitoka pale unajua kile kinatakikana.
Yes, true.
So kwangu masomo ya vyuo vya ufundi inatakana kuelekeana na maneno na kujiandika kazi ili tuweze kufungua kuleta opportunities nyingi za ajira kwa wengine. Sana sana ukiangalia kama saizi mwelekeo wa nchi ni the Big Four agenda. Ukiangalia Big Four agenda, TVET institutions, yale mafunzo wanapeana, wakitoka pale nje na wenyewe wajiandike kazi, wataweza kushughulikia maneno ya Big Four. So unaweza ona ajira ile inaweza toka pale wakitoka kwa vyuo na waende wajiandike. Lakini sasa changamoto inakuwa wengi wanauoga. Wengi nao ukiangalia vile tumekuzwa, hatujakuzwa kufanya biashara. Na hapo ndio sasa sisi huja ili tuweze kuwaelezea maneno na kufanya biashara. Ukienda kufanya biashara, si ati utainuka siku ya kwanza. Ati ukianza itakuwa successful. Inatakana kuwa akili ya mtu ajue kuwa nikienda kuanza hiyo biashara, kama tu vile mtoto mdogo, utaanza na kutambaa, uende kutembea, uje kuongea. So wanatakana waelewe hayo, isiwe ni kuwa nikitoka pale nikienda kuanza kazi, nikijiandika kazi, kesho nimenunua gari ama nimenunua nyumba.
Naam.
Hapana.
Na umetueleza kuna attachment. Kwa hivyo sasa chuo chenyewe ndicho kitamtafutia yule mtu attachment, au mtu anapata vipi attachment?
Yes. Mtu sana sana mtu anajitafutia attachment. Anajitafutia attachment, na saizi vile CBET imeletwa, utapata kuwa saizi vyuo vingi kama kwetu nakaa kwa Rift Valley Technical Training. Nitaongelea mahali nakaa kama board member. Ukiangalia kwetu tumeandika mikakati, tuko na mikakati na watu wengi kwenye sekta tofauti kuwezesha wanafunzi ambao wanaenda kugraduate waweze kwenda kwa industry waone vile kazi inafanyika.
Naam. Naam.
Na wakitoka pale utapata kuwa wengine hata watapata ajira pale. Na wasipopata ajira manake wameiona, wakienda kuanzisha yao inakuwa rahisi.
Kuna yule ambaye amekuuliza ualimu pia mnafunza?
Ya, tunafunza walimu, lakini walimu wa technical trainer. Tuko na college inaitwa Kenya Technical Trainer College. Hiyo inafundisha walimu ambao watafundisha Hii masomo ya ufundi.
Naam.
Yeah.
Kuna mwingine anauliza, oh, kuna yule wa darasa la 8 na nimeona swala hilo limejirudia mara kadhaa.
Yeah.
Iwapo amefika darasa la 8 anaweza kuingia, na iwapo una ujuzi fulani, tuseme umekuwa seremala, umekuwa ukifanya kitu fulani na ungepata upenda kupata hiyo certificate na haujasoma, wao pia wanaweza kupata nafasi.
Seremala. Wacha nianze na ule mwanafunzi wa darasa la 8. Anaweza ingia, anaingia afanye course inaitwa artisan. Hiyo ndio the lowest one, artisan course. Na akimaliza artisan atasonga aende afanye craft course. Akimaliza craft sasa anaingia diploma. From diploma ataenda degree naende masters mpaka PhD.
Ah, mna hata PhD katika TVET?
No, no, nasema vile unaweza enda mbele.
Oh, unajiunga, unasonga mbele. Kwa hivyo unaweza pata certificate ya TVET na bado ukachukuliwa katika chuo kikuu.
Yes. No. Yes, unaweza achia darasa la 8 uingie TVET na usonge mpaka uwe profesa.
TVET inafikia kiwango gani?
TVET tunafikia mpaka technology degrees.
Oha. Kwa hivyo sasa yeyote anaweza kuingia.
Yes.
Ningependa kujua ratiba ya kujiunga na TVET ni ipi? Watu wanaingia vipi katika TVET wakati wowote au kuna ratiba?
Kuna ratiba, tuko na admissions mara tatu. Kuna Januari, ni ya Mei, ni ya September. So hii hapo ndio admissions ziko. Yes.
Na nikirudi kwa malipo, viwango vyote ndio mtu analipa 56,000 ama hivi vya chini unalipa pesa kidogo zaidi?
Unajua in the TVET hata za chini ndio wako na practicals nyingi zaidi. Na because ya practicals nyingi wanahitaji materials, vitu vingi ya kutumia. So utapata hiyo fees niko tu sawa. Yeah.
Kuna mwingine anasema ningependa kujua kama shule hizi zinapatikana maeneo gani, maana nimeelewa kuwa ni njema sana. Ni Boniface akiwa Baringo. Mwingine anasema chuo cha ufundi ni kitu muhimu sana kwenye jani. Kwa sababu inategemea ni kipi bora kwako ambacho kitakufaidisha maishani mwako na siku za usoni. Ni Emmanuel Omuse. Mjibu yule ambaye anauliza mko wapi, taasisi hizi ziko wapi, kila eneo bunge.
So nitasema ya kwamba kila kaunti ziko, lakini kwa maeneo ya bunge ndio nimesema tumefikisha 142 kwa sababu zingine bado tunajenga.
Umetueleza kuna 200 kwa sasa.
Na tuna nia ya kumaliza zote zifike 290.
Naam.
Lakini akienda kwa kaunti yote
Atapata.
atapewa mwelekeo.
Na uwezo wenu wa kuchukua watu, huenda kesho utapata watu 10,000 wameenda katika taasisi ya Rift Valley. Mna uwezo wa kiwango gani wa kuchukua watu kwa kila muhula?
Okay. Kila hizi taasisi zetu tumezipatia category. Kuna National Polytechnics na kuna Technical Vocational Colleges. National Polytechnics wanafaa wafikishe 10,000 wanafunzi admissions wote, na hizi zingine target yetu ni kufikisha 5,000. Yes.
Mwingine anasema katika kuimarisha uchumi wa taifa, huu ndio mwelekeo ambao tunafaa kufuata. Tunafaa kufuata mwelekeo wa kuwapeleka watoto wetu katika universities, kwa sababu technical colleges zinatoa elimu ya required skills ambazo zinasisitizia sana sana masuala ya practicals. Huyu ni Jackson Kapticha akiwa Eldoret. Koech Ronald Tuitoe kutoka Kabarnet anasema kwa maisha ya sasa ukiwa na ujuzi kupitia TVET unaweza kuajiriwa kwa haraka sana. Mwingine anasema vyuo vya kiufundi ni muhimu sana, manake huwapa wasomi maarifa ya kujiajiri wenyewe pindi tu watakapomaliza masomo. Huyu ni Tomkin Baraza. Mwingine anasema pia alikuwa anauliza iwapo amekamilisha darasa la 8 peke yake anaweza kusaidika vipi. Kwa ushauri wa mwisho tunapofunga kipindi, kwa wale vijana ambao wanatazama au watu ambao wanatazama wangependa kurudi shuleni na kujikimu kimaisha, wale ambao wanadhani maisha yamekuwa magumu, hakuna kazi siku hizi, hakuna pesa.
Ningependa kuambia wale wanajua KFC, watu wa chips na chicken. Yule alianzisha KFC, alianzisha na miaka 65. Kwa hivyo hakuna wakati utasema muda umeenda ama nini. Kile ningependa kuwasisitizia ni kuwa jijue mwenyewe. Jijue kile Strengths zako, jijue nini unaweza fanya. Tusiwe na ile akili ya huyu amefanya hivi, wacha pia mimi nifanye hivyo. Hapana, tujielewe na tuone hapa ndio, huu ndio mwelekeo nataka kufuata.
Kufuata. Naam.
So nikitaka kufuata hapa hii njia, natakana niwe na nini?
Naam.
So nikiweza kutafuta vile vifaa nafaa kuwa nayo ndio nielekee pale, bila shaka nitafika mahali ninapotaka kwenda.
Shukran sana Ann kwa ushauri wako. Ann Wafula ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Afric ambalo linahusika sana katika kutoa ushauri na mwelekeo kwa wale ambao wanataka au kujitayarisha kujiunga na job market, sio?
Yes.
Haya, na tumekuwa naye Daktari Meshack Opwora ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi za TVET nchini. Shukran sana daktari pia kwa ushauri wako. Daktari, la kubwa zaidi ambalo ametuambia leo ni kwamba pesa ziko, ni wewe tu uende ukasome. Asanteni sana kwa muda wenu. Shukrani sana pia mtazamaji kwa kuandamana nasi na maswali mazuri ambayo umeyauliza. Tunatumai kwamba kipindi hiki kimekufaa na kimekuelimisha pia. Mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sandra Rose. Shukrani sana Sandra. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na mpisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Usiku mwema.